Mtazamaji, awamu ni ya tatu na ni ya kulala salama, na hapo awali tumekuwa na Habiba ambaye ni mwandishi na vilevile ni mwalimu na ni mhariri. Amehariri kitabu cha Mbwembwe za Insha ya Kaka Rioba, na moja kwa moja hivi sasa tunamkaribisha mgeni maashumu ambaye ametoka katika shule mojawapo hapa nchini katikati mwa jiji la Nairobi, Bwana Milo. Karibu kwenye kipindi.
Nashukuru sana kaka Badi.
Naam, nashukuru pia kwa ujio wako.
Asante sana. Shukuru.
Naona umewanda kweli. Kwema ulikotokea?
Bila shaka kwema sana. Umekuwa na niseme vimbwanga vimbwanga kidogo barabarani, ndio maana nikafika nimechelewa, lakini nashukuru nimefika.
Wanasema limatia na ufike tu.
Bila shaka. Naam.
Haidhuru.
Asante.
Labda kwa niaba ya yule mtazamaji, wewe ni nani, umetokea wapi na tasnia kwa ujumla?
Asante.
Naam.
Huyu mnenaji ni Mwalimu Milo Hagai. Mara nyingi napenda kutumia jina Milo kwa sababu na wepesi wa kulitamka.
I see.
Na Mwalimu Milo ni mzaliwa wa magharibi ya nchi kule kwa kuzamiwa Mumias.
I see.
Na yeye ni mwalimu wa shule za msingi. Nimefunza shule nyingi tu na kipindi hiki nafunza shule moja hapo pale Nairobi, hapa jijini Nairobi, shule kwa jina la Kayole ya Hekima. Inapatikana pale Kayole.
I see.
Hapo ndiko nimekuwa takribani miaka kama 3 imepita sasa.
I see.
Naam.
Vizuri.
Nashukuru.
Kazi babu kubwa.
Bila shaka.
Na najua alama ulipata za nguvu, sio eh?
Tena sana. Ndio.
Juu ya wastani.
Ilikuwa juu ya wastani. Na kutokana na kazi nzuri pia ambayo wewe unaifanya. Ndio.
Nashukuru.
Asante.
Kazi babu kubwa. Hapo awali tumekuwa tukishughulikia kuhusu swala la insha na umuhimu wake, tumepitia ni insha gani nzuri kwa mwanafunzi na yale makosa ambayo wanafunzi hufanya wakati ambapo wanaandika insha. Na labda kabla sijakuja kwako, twende kwa Rioba. Rioba, makosa sugu ambao wanafunzi hufanya wakiwa wanaandika kazi zao.
Naam, asante sana kwa swali.
Naam.
Nitayamulika tu moja kwa moja. Kuna kosa la kwanza, kugeuza matumizi ya methali.
Naam.
Iwapo mwanafunzi ataandika insha yoyote alazimike kutumia methali fulani, hairuhusiwi kubadilisha mtindo wa methali. Kwa mfano, asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu.
Naam.
Asije akasema asiyefunzwa na mamaye, mamaye si mwalimu. Kwa hivyo itakuwa kwamba amekosea sana. Kosa la pili ni kule wanafunzi kutenganisha fungu tenzi. Kuna baadhi ya maneno ambayo kimsingi yanakuja kama yameshikamana, kitenzi na vile viambishi vyake vya mnyambuliko.
Naam.
Kwa mfano, ni kosa mwanafunzi kuandika sita sahau, alafu akaacha nafasi hapo ikakuwa ni sita na neno sahau badala ya sita sahau likiwa neno moja. Ama waliotengeneza, anaandika walio kando na tengeneza kando. Kwa hivyo hilo ni kosa la pili ambalo wanafunzi hufanya. Kosa la tatu ni lile la kuunganisha maneno. Na unajua katika kutenganisha ama kuunganisha maneno, maana inaweza kubadilika au ikapotea kabisa. Kwa mfano, ukisema wanafunzi hao wanafunzi hao walinunua ng'ombe waliona maziwa mengi. Unaona vile nimesema yenyewe haina maana. Wanafunzi hao walinunua ng'ombe waliona maziwa mengi. Badala ya angeandika walio na maziwa mengi, sasa ameandika ikatoa maana kwamba ng'ombe waliona maziwa mengi badala ya walio na. Kwa hivyo kule kuunganisha pia kunafanya nini? Maana inapotea kabisa. Kosa lingine wanafunzi hufanya ni lile la tafsiri nilikuwa nimetaja hapo awali, tafsiri si sisi. Wana mazoea ya kusema nilitoa nguo badala ya kuvua, nilitoa kiatu.
Naam.
Mwingine anasema nilikunywa tembe badala ya kumeza tembe. Mwingine anasema niligonjeka sana badala ya kuugua.
Kuugua. Naam.
Tulienda hospitalini kumuona badala ya kumjulia hali.
Bwana.
Dereva alifanya ni dereva alikanyaga mafuta. Yaani kuna zile tafsiri zinakuwa za moja kwa moja ambazo kusema ukweli zinathibitisha kwamba yule mwanafunzi ana udhaifu katika matumizi ya msamiati wake. Ni baadhi tu.
Naam.
Naam.
Kaka Milo, kuna sehemu kaka Rioba ametaja Kuhusu kule kutenganisha maneno, kabla ya kutupatia yale makosa sugu ya kwako ambayo aghalabu wanafunzi hufanya pale darasani, hili tendo la kutenganisha maneno, huyu mwanafunzi asaidiwe vipi?
Ndio. Ndiyo. Naam. Haswa la kosa la kutenganisha maneno limekuwa ni kosa sugu. Nashukuru Mungu kwamba wale watangulizi akiwemo kaka Rioba ameshazungumzia tayari, na ni kosa ambalo linatokea kutokana na labda tuseme mwanafunzi hana ule uzoefu wa kuandika, ila uzoefu wenyewe wa kuandika unatokana vile vile na upungufu wa mwanafunzi huyu kusoma, kwa sababu mwanafunzi angekuwa na uwezo wa kusoma tena na tena vitabu mbalimbali vya insha yakiwemo yale matini ya kawaida yanayotumia madarasani ambayo yana sehemu nyingi tu za sentensi ambazo zimetungwa kwa mtindo unaostahili.
Naam. Naam.
Angelikuwa anajua kwamba sasa sentensi hii inapokuwa nikiandika nastahili kuandika hivi nilivyoona, lakini kutokana na kwamba wanafunzi wetu hawana uzoefu wa kuandika,
Naam.
wanakuwa wanashtushwa kabla tunawaambia kwamba leo hii mnaenda kuandika insha wakati ujao mnaenda kuandika insha. Sasa yeye anatatizika sana, ndio unapata akiandika maneno ameanza kuyatenga yale mafungu tenzi, badala ya kuandika likiwa neno moja amelitenga.
Naam.
Ila kosa hili vile vile kuweza kukabiliana nalo, mimi huwahimiza wanafunzi wangu kwamba enzi zile tulizosoma sisi na enzi hizi ni tofauti sana.
Naam. Naam.
Tofauti ipo kwa sababu kipindi kuna vitabu vingi, waandishi wapo wengi, waandishi wa zamani na vile waandishi ambao wanaibukia kama Mwalimu Rioba hapa, na ni waandishi wazuri. Ili tupende kazi yao, tusome hivyo vitabu, tusome nakala mbalimbali.
Naam.
Alafu kwa kupitia kusoma tunapata ile tajriba kwamba nimesoma. Hivyo basi tayari yale niliyosoma bado nayakumbuka. Nina uwezo wa kutunga sentensi nzuri. Aidha swala la ukataji wa maneno mengine unasababishwa na athari za lugha ya mama. Kwa sababu nyingine lugha za mama tumetoka katika tunaleta Kiswahili kinaunganisha watu ambao wanazungumza lugha mbalimbali za mama.
Naam. Naam.
So unapata katika huenda kuna uwezekano kwamba katika lugha nyingine za mama kuna ukataji wa maneno kiwango hicho. Sasa unapata mwanafunzi huyu anapokuwa ametoka katika lugha fulani ya mama ambayo mara nyingi anasikika anaisikia ikizungumzwa katika sehemu zake za makazi, unapata anapopata nafasi ya kuandika insha, yale makosa yanakuwa yanajitokeza moja kwa moja. Hivi basi tufanyeje ili kupigana na kosa la ukataji wa maneno? Mwanzo niliyosema awali, tupende kusoma Kiswahili, haswa vitabu vya insha, vitabu vya matini tuko navyo darasani vimeandikwa kwa Kiswahili, tusome.
Naam. Naam.
La pili, tukatae mbinu na nguvu za lugha za mama, kwa sababu zimekuwa ni utambuzi, lakini zisiathiri lugha yetu ya Kiswahili.
Kweli.
Naam, ndio,
Na mwanafunzi, sijui kama unapata kuelewa, manake ni mengi unaambiwa hapa. Lugha ya mama imetuathiri, lakini hivyo hivyo tunasema tuna banana papa hapa, kubanana kama ndizi, sio eh?
bila shaka, bila shaka.
Ni tashbihi. Na siri ni kwamba kila wakati unapotizama Mawimbi ya Lugha, ng'ang'ana, tizama, keti, kula saa 2 kamili kila siku ya Jumapili huwa tunakupa uhondo. Ng'ang'ana na huo unatusikiliza na ututizame, maanake tunakutoa taka kila wakati, mambo yanakuwa barabara kama barabara za bara. Rioba, uandishi, wewe mwandishi tena si chipukizi kwa sasa hivi, kando na uandishi wako,
Naam. Kweli. Naam.
nimepata kuelewa kwamba wewe ni meneja wa kundi fulani la uandishi.
Kweli.
Ni changamoto zipi ambazo wewe kama mwandishi unakumbana nazo?
Asante sana kwa swali. Mwanzo nitachukua fursa hii labda niwataje waandishi kwenye kikundi changu cha First Fact Finders.
Naam.
Nakuwa na Bwana Muthomi Ntere ambaye ameandika First Fact Finders Agriculture. Tuna Patrick Talam ambaye pia ameandika kitabu cha Fact Finders Biology. Geoffrey Moturi kaandika Fact Finders Physics, Nemuel Rioba kaandika Fact Finders Chemistry, na kuna mwenzangu anaitwa Munyori naye akaandika Kimote cha Fasihi Simulizi.
Naam.
Najua ni vingi na siwezi kuwataja wote, ikiwemo Bwana Austin Okongo wa Mangu High School aliandika Practical Manual. Changamoto kubwa zaidi kwa hivi sasa ni labda kazi kukubalika.
Naam.
Usipoandika kazi ya aina yake, kusema ukweli, yale majina tajika yatakuwa akipiga teke kazi yako kutoka sokoni.
Naam.
Pili ni upande wa mauzo. Ukiwa kama mwalimu Muda mwingi unakuwa shuleni. Kwa hivyo hupati muda wa kwenda kutangamana na wale wanaohitaji vitabu, labda ukawauzia ukawaeleza ni nini. Kisha kitu kingine, unaweza kuenda na kitabu mahali umeenda kuuza, badala ya watu kununua, labda wangependa sana wapigwe picha nacho, wapigwe picha nawe, alafu kila mtu aende zake. Sijui hiyo kasumba ya kutafuta umaarufu ilitoka wapi, lakini ipo. Kisha wakati mwingi unakesha sana kupanga mawazo usiku, kwa sababu huwezi kuandika mchana ikiwa kwamba kuna kelele, mgeni aingia, mwingine atoka, kuku wapo, kila kitu.
Naam.
Kwa hivyo changamoto ni kwamba lazima utumie masaa mengi usiku unakesha ukiwaza, na usipoliandika mapema, kumbuka kwamba wazo litapeperushwa lipotelee kote. Naam, ni changamoto tu.
Naam. Nakubali.
Asante.
Kaka Milo, pia ni mwandishi pia, na pale darasani najua umepata alama za juu kama mwaka jana, sijui mambo yalikuwa mazuri.
Naam kaka. Bila shaka. Naam. Mwaka jana mambo hayakuwa mabaya kaka, yalikuwa mazuri tu, na ni kutokana na kazi ambayo umekuwa ukijenga na wewe vile vile, kwa sababu Waswahili walisema kidole kimoja hakivunji chawa.
Naam. Nashukuru.
Matokeo ya shule ya Hekima mwaka jana ya Kiswahili yalikuwa mazuri, tulikuwa na alama ya wastani alama 70, na hili lilikuwa ni ongezeko kutokea mwaka jana, mwaka juzi.
I see. Naam.
Mwaka juzi tulikuwa na 63, kwa hivyo tayari tumeongeza alama za wastani 7. Nafikiri kazi hii mimi nitakupa, yani nitakuvisha kilemba cha ukoo kwa sababu ulifanya sana.
Hata mimi nitakuzimia sigara.
Mara nyingi tuliwasiliana kwa simu, ukanijenga kwa simu tena mara si moja. Kwa hivyo ndio uzuri wa kushirikiana.
Nashukuru.
Asante.
Nashukuru. Labda kando na sasa darasani, kwamba wewe ni mwalimu wewe mwenyewe, kwa wale walimu wengine ambao wanatia fora katika matokeo ama wale wasiotia fora, ni ujumbe gani ambao ungewapatia?
Ndio. Ndio. Ndio.
Maanake mtihani huu ushakodoa macho, umebisha hodi, wiki miezi kama 5 hivi watakuwa wanaufanya yule mwanafunzi.
Naam. Ndio. Bila shaka.
Naam.
Bila shaka. Ili mwanafunzi aweze kufuzu vizuri ama kupata alama bora katika somo la Kiswahili kwa ujumla, anastahili kubobea kwanza katika uandishi wa insha.
Naam. Naam.
Anapobobea alama hizi huwa zinamsaidia sana kuinua alama nyingine za lugha, kwa sababu inakuwa tuongeza tu. Na atabobeaje katika Kiswahili haswa uandishi wa insha?
Naam.
Mwanzo mwanafunzi apende lugha ya Kiswahili, na anapoipenda lugha ya Kiswahili atakuwa anaweza kufanya utafiti mwenyewe. Mwanafunzi huyu hatamsubiri mwalimu aingie darasani.
Naam.
Kila mara kuna vitabu vingi, kuna kamusi zipo, matini yapo, vitabu vya insha mbalimbali vipo vizuri tu. Sasa mwanafunzi huyu akipenda kusoma atakuwa anajua kwamba kuna ubora wa kwenda na wakati, daima atakuwa anasoma, na akisoma atapata tajriba.
Naam.
Pili, Waswahili husema, tunasema kwamba ulize wanaojua. Sina shaka kwamba katika kila shule kuna mwalimu bora ama walimu bora wapo. Aulize walimu. Mwalimu asipompa jibu, bila shaka na uhakika lazima pale shuleni kuna mtu ambaye anafahamu.
Naam.
Hata asipopata, vitabu vingine vipo kama kamusi anaweza ulizia.
Naam.
Naam, kwa sababu hili lisipofanywa tutakosa ile swala la ushirikiano, na panapokosa ushirikiano bila shaka unaweza kuwa na uhakika kwamba hutafuzu.
Naam.
Ama mbali na hivyo kuna changamoto kwa mwalimu naye.
Naam.
Mwalimu naye hana budi kwenda na wakati. Mimi kitu ambacho sikipendi kama mwalimu wa Kiswahili ama nikiwa mwalimu wa Kiswahili kwa muda mwingi tu ambao nimefunza Kiswahili, mimi huwa siendi ama situmii maneno kwa sababu nimesikia fulani akiyatumia. Ninalitumia neno nikishajua maana yake. Na nikishajua maana yake, nina uwezo pia kujua kisawe na labda kitawe.
Vizuri. Naam.
Na sasa kamusi zipo zitusaidie, wataalamu wapo watusaidie.
Naam.
Nikilipata neno nisikimbilie kulitumia badala ya kujua ama kabla sijajua maana yake ya undani. Na sasa mimi nawahimiza walimu kwamba mwanzo tupende Kiswahili, alafu tufanye utafiti. Nyanja zimekuwa nyingi mno za kufanya utafiti, si kwenye mitandao, si vitabuni, na vile vile walimu tajika kama Mwalimu Padi wewe na Mwalimu Joba na kaka pale, dada yetu pale, alafu na yani katika jamii zetu wazungumzaji na wanenaji wa Kiswahili wamekuwa ni wengi tu.
Naam. Naam.
Naam.
Kaka Rioba, kwa sababu ya muda, labda sekunde 10, kila mtu nitampatia 10 10, wosia kwa mtazamaji, alafu tufunge kikao.
Naam. Kawaida nitasema kwamba Ukitembea na muuza marashi, utanukia marashi.
Ah.
Ukitembea na Waswahili utapenda Kiswahili. Ukitangamana vitabu utakimanya Kiswahili. Pili niseme hivi.
Naam.
Katika harakati yoyote ya kuandika insha, insha iliyoandikwa bila maudhui, mwalimu akaketi kuisoma, ni sawa na kusikiliza habari nzuri ama hadithi tamu inayotolewa kwa lugha ya Kichina ambayo huelewi hata neno moja. Kawaida tujifunze kuzua maudhui kwenye insha zetu na tujikaze kuwasiliana badala ya kutisha kwa misamiati mizito.
Sisemi kitu. Mido, kazi kwako.
Shwari, shwari kaka Padi. Mimi nitamalizia tu kwa kusisitizia yale makosa ambayo yanatokea katika uandishi wa insha, kwamba tuache tafsiri sisisi, wanafunzi acheni tafsiri sisisi. Hakikisheni kwamba mnatumia mtindo mmoja kupanga ibara ama paragrafu, msichanganye ibara. Vile vile andikeni maumbo yanayostahili ya herufi. Kila herufi na umbo lake maalum. Kwa hivyo tuhakikishe kwamba tunafanya yale ambayo yanastahili. Insha yote tuhakikishe kwamba tunazingatia mada ili tusiandike nje ya mada. Mwisho tukimalizia, nitasema kwamba Kiswahili ni lugha tamu zaidi duniani, na sifikiri kama kuna lugha nyingine tamu duniani kama Kiswahili, kwa sababu ni lugha ambayo imejaa msamiati mwingi kweli kweli. Kila mmoja anaogelea kivyake. Asante.
Sisemi kitu wala siongezi lolote. Wamelonga, wameeleza. Tumekuwa studioni na kaka Rioba, kuna kaka Mido na vile vile Bi Dolphin ambao ni walimu waliokubuhu katika Kiswahili. Ni wapenzi wa lugha hii ashiki adhimu ya Kiswahili. Mie ni nahodha wako Padi Ronga. Jumapili ijayo pia ni siku. Kwa kweli najua wakati unapotutizama huwa aghalabu huwa unapata uhondo wa lugha. Sina mengi ila kukutakia kila la ngoma na maulidi katika wiki yako hii ambayo inakuja. Kwa heri, mie ni Padi Ronga. Masaalam.